Tuendelee. Kama mnavyofahamu, tayari nilishakutana na viongozi wa dini hapa Dodoma kwa niaba ya viongozi wote wa dini nchini, lakini nilikutana na wazee pale Dar es Salaam kwa niaba ya wazee wote wa Tanzania, na pia viongozi wa taasisi ya sekta binafsi kwa niaba ya sekta binafsi, na nitazungumza na vijana pale Mwanza kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania. Leo ni zamu ya wanawake. Katika hilo nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu inayosema mwanamke ni nguzo ya maendeleo, tujitambue, tujidhatiti, tutekeleze wajibu wetu. Kwa hakika wanawake ni chachu ya maendeleo katika taifa lolote lile. Hakuna taifa linaloweza kupiga hatua kimaendeleo bila ya kuwategemea wanawake. Na hii ni kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, ameisema vizuri Joyce Kashozi kwamba wanawake ni taifa kubwa, ni wengi kuliko wanaume, na si nchini kwetu tu, lakini maeneo mengi katika mabara yaliyopo katika dunia hii. Kwa hapa kwetu tunafanya asilimia 51.04. Lakini kama hiyo haitoshi, nyote mnafahamu kwa wanawake ndio wanayoilea dunia, ndio walioleta duniani asilimia iliyobaki ya wanadamu, kwa sababu wanaume wamezaliwa na nani? Kwa hiyo wenye dunia hii ni nani? Kuna haja ya kuwa wanyonge? Kuna haja ya kuwa nyuma? Hizo ndio sababu mbili kubwa ambazo wanawake taifa kubwa na hatutakiwi kuwa wanyonge. Lakini ukiachilia mbali hayo, ni ukweli kwamba wanawake wanatoa mchango mkubwa kwenye shughuli za kimaendeleo. Aidha, tunafahamu mchango mkubwa uliotolewa na wanawake wakati wa harakati za kuligomboa taifa letu. Wanasema ukienda kuvuna ujue kuna watu walikata msitu, wakatayarisha shamba, wakapanda, wakapalilia, wakatunza mimea au mazao mpaka wewe ukenda ukavuna. Wanawake tuliopo hapa leo, mimi na nyinyi wenzangu, tunavuna matunda au mazao ambayo wanawake wengi huku nyuma waliyatayarisha, kuanzia walioshiriki kwenye ukombozi wa nchi yetu, tukakomboka kisiasa, lakini pia kuna wengi walishiriki kutukomboa kwenye lile dimbwi la kwamba mwanamke ni mtu wa pili, mpaka tukaeleweka, tukashirikishwa, tukawa hapa. Lakini pia wapo waliotutangulia na sisi tuliopo ambao sasa tunakomboana kiuchumi, kwa sababu kisiasa na kifikra tayari tulishakomboka, tusonge mbele kuendelea kukomboana kifikra na kiuchumi. Kwa hiyo tuwashukuru wote, bibi zetu, mama zetu, dada zetu waliotangulia kusafisha njia, wakatengeneza shamba, leo sisi tunavuna mazao walioyapanda. Tuwashukuru wote. Na kwa wale ambao Mungu alishawachukua mbele za haki, tuwaombee Mungu awape malazi mema na wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, nchini kwetu tumetunga sera na sheria pamoja na kuridhia na kutekeleza mikataba na maazimio mbalimbali ya kikanda na ya kimataifa, ikiwemo mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kutokomeza aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake wa mwaka 1979, lakini pia azimio la Beijing la mwaka 1995, mkataba wa kimataifa wa haki zote za mtoto mwaka 89, malengo ya maendeleo endelevu yani SDGs wa mwaka 2000 mpaka 2030 na ajenda ya maendeleo ya Afrika au Afrika tuitakayo ya mwaka 2063.
Lakini pamoja nayo, kama nilivyosema, ni sheria, miongozo na matamko mbalimbali ya ndani ya nchi yetu. Na tumeridhia yote haya ili kuendeleza utekelezaji na maamuzi ambayo yametufikisha kufikia hapa na kutusafishia njia ya kwenda mbele tunakoelekea. Lakini niseme kwamba sheria na maazimio hayo imetufikisha kwenye mafanikio mengi makubwa kama ifuatavyo. Kwanza, uwiano wa jinsia katika vyombo vya maamuzi na ajira, ambaye aliyesema risala ameisema vizuri sana. Lakini nataka niseme kwamba sio siri kwa mafanikio makubwa yamepatikana katika eneo hili, na mfano halisi ni mimi niliyesimama hapa. Miaka 20, 25, 30 nyuma hatukuwa tunalitizamia hili, lakini leo kwa kazi kubwa iliyofanywa na bibi zetu na mama zetu, leo imewezekana, tuko hapa. Kwenye miaka 5 iliyopita kwa mfano, nchi yetu iliingia kwenye historia kama nilivyosema ya kumpata makamu wa kwanza wa rais, na leo ni rais. Lakini mbali na hilo, idadi ya wanawake kwenye vyombo vingi vya maamuzi nayo imeongezeka, ikiwemo mabaraza yetu ya mawaziri ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na kadhalika. Hivi karibuni nilipoingia kama rais wa awamu ya 6, nimefanya teuzi zifuatazo. Makatibu tawala, kwanza ni mawaziri ambao nitasema idadi yao, lakini nianze na makatibu tawala 26 ambao hapa ndipo nilipofanya vizuri zaidi, na sijui kama kuna eneo nitafanya vizuri zaidi ya hapa. Makatibu tawala kati ya 26, 12 ni wanawake, na hii ni sawa na asilimia 46. Kwa hiyo kwenye eneo hili tunasogea kwenye asilimia 50. Labda uteuzi wa pili kutakuwa na 50 kwa 50. Lakini pia nilifanya teuzi kwa upande wa mahakama. Utakumbuka kuwa mwezi uliopita tuliteua majaji 28 ambao kati yao majaji 12 ama 13 ni wanawake, sawa na takriban asilimia 43. Hii nayo 50 haiko mbali. Hii imeongeza idadi ya majaji wanawake hadi kufikia 40 kati ya majaji wale wa mahakama kuu 86 waliopo, ambao ni sawa na asilimia 36. Bungeni nako tumekuwa kwa kipindi cha pili sasa na naibu spika mwanamke, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Aidha, idadi ya wabunge wanawake nayo imekuwa ikiongezeka, ambapo kwa mwaka 2015 walikuwa 127, lakini sasa wamefikia 143. Na kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu nimeteua katibu wa bunge mwanamke. Hii inanipa matumaini kuwa kwenye miaka michache ijayo tunaweza kufika au kukaribia sana usawa wa kijinsia kwenye vyombo vya maamuzi. Lakini pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwenye eneo hilo, kwa sasa wanawake wengi hawapo kwenye ajira rasmi. Takriban asilimia 70 ya wanawake wapo kwenye ajira isiyo rasmi, biashara ndogo ndogo, migodini, kazi za majumbani na kadhalika. Kwa mfano, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2017, kati ya watu milioni 3,014,106 waliokuwa kwenye ajira rasmi, wanawake walikuwa milioni 1,107,900 na kitu, sawa na asilimia 36.8. Hali hii inasababishwa na mambo mengi ikiwemo majukumu mengi ya kifamilia tulio nayo wanawake, na hivyo kufanya waajiri hususan wa sekta binafsi kutopenda sana kuwaajiri wanawake. Lakini ninavyosema hivyo, Naomba nichukue fursa hii maalumu kuwapongeza sana sekta binafsi kwa kuona hivi na kutokana na utafiti uliofanywa kwamba mashirika ambayo yanaongozwa au bodi zao zina wanawake zaidi ya watatu, hayo mashirika huwa yanafanya faida bila wasiwasi. Kwa kulijua hilo,